Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022, siku ya sikukuu ya 8/8, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka umoja kujenga nchi, ampongeza diwani Chadema kuzindua ruzuku ya mbolea leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mawaziri wa bunge kikangoni, habari katika ukurasa wa 4. Waangalizi 52 EAC kushuhudia uchaguzi Kenya, habari ni katika ukurasa wa 7. Majaliwa akerwa urasimu wa watumishi, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo limeandika serikali yatoa msimamo soko tumbaku kikao, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Mulamula aeleza mikakati kulinda wawekezaji, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake mbele limeandika maboresho TRC yaongeza mapato asilimia 319, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: simu za wizi paswa kichwa, mtandao wa biashara wabainishwa, zaingizwa kutoka nchi jirani, huku mikoa mashuhuri ikitajwa. TRA polisi watoa kauli. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika saa 24 za moto kwa Wakenya. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wachekelea barabara za juu zikijengwa Zanzibar. Habari ni katika ukurasa wa 5. Mtanzania amwaga mabilioni Malawi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Samia akoshwa na Chadema Kiwira. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele limeandika Simba Day zaidi ya tamasha, mchezo utakaochezwa ni Simba dhidi ya St George's uwanjani wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Wakenya kuamua Ruto Odinga kesho, wenyewe waahidi kubadili matokeo uchaguzi ukiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Nipashe limeandika Samia ahimiza ushirikiano wa kibiashara mpakani. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika saratani ya damu ya watesa watoto 500 hupokewa kila mwaka MNH. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Chongolo awashukia viongozi wanaotaka kumchonganisha. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe iliyomo limeandika ripoti maalum, shule yenye mazingira hatarishi kwa walimu, wanafunzi na elimu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Mgogoro wa NCCR mageuzi ngoma nzito. Habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika sajili 5 bora zaidi za thamani ya fedha. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club haijawahi kutokea. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni SAMIA afuta zama za JPM, asema maendeleo yanapelekwa kokote bila kujali itikadi, akoshwa na diwani wa Chadema anaongoza bila ubaguzi. Habari ni katika ukurasa wa 4.
TFF yaihujumu Yanga, wasusia tamasha lao, wapania kumwadhibu Injinia Hersi, wamkimbia Kinana kuhudhuria tamasha la Simba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. CCM wavurugana, katibu wa wilaya diwani waliamsha kwenye uchaguzi, wajumbe wachachamaa wamtimua katibu yeye ng'aka. Habari ni katika kurasa za 8 za gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika maisha ya wafanyakazi hatarini, habari katika ukurasa wa 5. TPA ya wakivutio 88 Mbeya, habari ni katika ukurasa wa 11. JKCI kujipanua Mloganzila, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wawezeshwa kuzalisha chuma, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ambana Aweso, habari ni katika ukurasa wa pili. Majaliwa aonya urasimu kwa watumishi wa umma, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Shaka atoa mwelekeo vijana wasome kujiajiri, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru Jumatatu ya leo limeandika Mdeme, uhamiaji msitumie nguvu kubaini uraia wa mtu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwigulu aitaka DFLS kuchochea ukuaji uchumi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni tunaiongezea thamani elimu. Rais Samia ataka kila Mtanzania anayehitimu anakuwa na elimu ya ujuzi, lengo ni kuhakikisha hakuna mwenye utegemezi kwenye jamii. Waziri wa elimu awataka wakazi wa Rungwe wampe eneo kujenga chuo cha VETA, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika EWURA yaelezea umuhimu wa ruzuku ya bilioni 100 sekta ya mafuta, habari katika ukurasa wa 4. Shaka atoa njia kumalizia tatizo la ajira, aipa mbinu serikali wizara kuwatumia wahitimu wa vyuo vikuu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania yafundisha Wakenya usalama mahali pa kazi, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika ngoja tuoneshe, Simba ya tamba mapema, yasema ina surprise, uzi mpya balaa tupu, Msebia naye ndani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Simba dhidi ya St George's, mchezo mechi ya kirafiki. Mechi ya kirafiki leo Jumatatu saa 1 kamili usiku. Mashabiki 60,000 wanatarajiwa kushuhudia mchezo huu. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika PITSO Yanga ina majembe, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Manzoki Simba ni suala la muda tu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Manara bado paswa kichwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Pepo kupumzika ukocha, tetesi za usajili Ulaya, hadithi ya roho juu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Super League Jumatano ni Real Madrid vs Frankfurt saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Ninalo gazeti Champion Jumatatu ya leo lenyewe limeandika Simba watamba, waambieni waache kujifananisha na sisi, wafunga mitaa wakizindua jezi, waandaa surprise kibao, striker Msebia wa mabao atambulishwa kibabe, watangaza kufanya ukatili ligi kuu, wadai wanatinga nusu fainali CAF kirahisi kabisa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makambo hapa kuwamaliza Simba Jumamosi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison msiogope, mengi mazuri yanakuja Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Toleo maalum Simba Day inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia gazeti Champion limeandika Nabi awashusha presha Yanga, aitangazia Simba kiama, habari ni Ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huko gazeti ya Championi likiandika ni Simba dhidi ya St.George's leo saa 11 jioni. Pata nakala yako ya gazeti Championi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Championi. Linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo.